Vipi, naitwa Ismaili Kimea. Ismaili Kimea, mimi hapa ni mkulima na nimeamua nipande haya majani kwa sababu nimeona uwekezaji wa mifugo una fursa yake, na wakati haya majani ambayo tunategemea kuyakatakata hayako salama sana kama haya ambayo nimeona nipande. Sasa ndio maana nimeamua hapa nipande haya majani kwa sababu hii hapa ni fursa ambayo inawezekana kwa kipindi hiki, ndiyo mahitaji ya watu wengi ambao hivi sasa watu na wanahitaji maziwa, wanahitaji kupata nyama. Halafu na kitu kikubwa sana ni kuhusu kunenepesha, mfano ng'ombe, kunenepesha mbuzi. Utakapokuwa umemnenepesha ng'ombe na mbuzi kwa majani ambayo mkulima wa leo hii hataki na kulima kwa kutumia nguvu kazi kubwa ambayo ni ya gharama. Anapenda kulima kwa kutumia kuchoma majani kwa kutumia dawa Roundup na zile dawa nyingine za kuua magugu. Sasa na wewe tena ukafungulia mfugo wako kwenda pale akale pale, anakula sumu ambayo hivi sasa unaweza ukawa huku unalisha huku unatibu, huku unalisha huku unatibu. Sasa ukiwa na majani ulioyaandaa kama hivi, inakuwa hata mfugo pia hutatibu sana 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 tu ni dawa za minyoo, dawa za kupe, alafu na hizi dawa za kuongeza ongeza, labda vile kuna maradhi ya kupita pale na pale. Yale maradhi ya kuwa yana nani sana hayapo, kwa sababu umemlisha kitu ambacho umekiandaa kwa sababu hiyo tu.
Okay, labda kwa kipindi hiki au wakati huu kuna wafugaji wengi sana wanaachia mifugo yao, labda inaingia sehemu kuzurura tu na kuna kula majani ambayo sio salama. Sasa wewe ni kitu gani kimekuvutia wewe uanze kulima shamba kubwa ili takriban eka 3 kwa ajili ya mifugo?
Yaani mimi hapa kilichonivutia zaidi ni kwamba yule mfugo anayeenda kula sehemu ya mbali, kwanza anachoka sababu ya kutembea. Manake mfugo kwanza unamtoa saa 4, halafu tena anaanza kula saa 8, saa 9 tena tayari unamgeuza, inakuwa pale hajashiba. Lakini mfugo ambao unaukatia chakula chake pale unaulisha pale kuanzia asubuhi, unaweza ukapanga kabisa kwamba mfugo huyu hapa ni wakula kilo 70. Basi mimi nakata majani yangu kilo 70 nampimia kwenye sehemu ya mizani, huyu anakula hizo kilo zake 70. Sasa hapo ukifanya hivyo unaweza kuwa na mfugo ambao unaweza ukawa na mfugo ambao unatija kwa hata kwa kuuza.
Sasa hapa uko sehemu mbili, uko na kwa maafisa ugani na kwa afisa mifugo. Labda afisa mifugo au maafisa ugani labda wanakupa ushirikiano gani kuhusiana na hili zao lako au shamba lako ama kulifungua la majani ya mifugo?
Yaani mimi hapa bado sijakutana nao, lakini na kuna mabwana shamba ambao waliwaambia kwamba nimefanya kitu kama hiki, lakini bado na hawajakuwa na ile shauku kwamba hebu twende tukaone.
Okay, na kwa kilimo chako hiki hapa labda ni changamoto zipi unazipata wewe kama mkulima wa hiki chakula cha mifugo?
Yaani mimi hapa na changamoto zangu hapa ninazozipata ni kwamba chakula kimeshatimia, lakini nguvu ya kupata mifugo bado. Sasa kama kuna makampuni kama vile ya Tanga Fresh wanayasikia haya, basi na wanaweza kunipa mifugo nikaanza kuanza, maana yake na chakula kiko tayari. Biashara ya kuuza haya majani watu wa huku na kwanza na hawajayapokea kama vile kuna kitu nimefanya kizuri. Wao na wanataka ukiwapa majani mtu anakuambia asante bwana. Sasa na mimi nayatoa kwa sababu hiyo, na maana yake haya majani sio ya kwamba eti nimeyaletewa mengi hivi nikaweza kuyapanda yote. Haya majani hapa hapa na nililetewa na mzee wangu mmoja au vipi, ameyatolea sehemu za Iringa. Aliletea kidogo tu. Sasa huoni ndio nikazalisha mpaka ya kawaida. Sio kwamba eti ni majani niliyoletewa labda kwenye pick up hafu nikajaza, hapana. Nililetewa tu kidogo tu na mzee wangu mmoja alitokea Iringa akaletea haya majani kama vile zawadi. Mimi ndio nikapanda, nina zaidi ya miaka 6 ya majani nayapanda tu. Maana kila ikitoa mbegu napanda tena, ikitoa mbegu napanda tena.
Sasa moja kwa moja ni kipi unawashauri wafugaji wa kanda ya Mombo au hata Lushoto na Korogwe pia? Nini ushauri wako kwa wafugaji?
Yaani mimi hapa ninachotoa ushauri ni kwamba waje wachukue mbegu, wakichukua mbegu watapanda, na tukiwa wengi hata soko pia litakuja jingi hapa. Manake kama hivi sasa unasikia mambo ya serikali inavyosema, kama vile kauli ya serikali kwamba tunataka tunenepeshe ng'ombe tushindane na soko la nje. Sasa wewe na hutaweza ukakaa na ng'ombe ya miaka 7.
Ng'ombe ya miaka 7 kwanza ni hasara, lakini ukamlisha ng'ombe hapo hapo ni miaka 2 tu tayari unauza, ama miaka 3 unashindana na soko. Sasa mnofu inakuwa mkubwa, ng'ombe nayo anaku nani hii, basi hata na maziwa nayo pia yanakuwa mengi. Hata ile gari ikapita hapa Mombo ikaenda Lushoto, basi itaanza kuchukulia hela hapa hapa Mombo. Sasa wale wenzangu ambao wanaona kwamba labda kuna swala nimefanya ambalo na wao pia na wamelipenda, basi wakinifuata kwa sababu ya kutaka mbegu ya majani, haina neno, ni gharama ndogo tu, kwa sababu na mimi hapa hapa pia nimeitunza mpaka ikafikia hapo.
Okay. Majina yako tena? Majina yako tena?
Ismaili Kimea.
Unafanya shughuli gani?
Mimi hapa ni mkulima. Mimi hizi ndio shughuli zangu, mkulima tu. Sasa nikisema sijui napiga.
Kwa ujumla majani ya ng'ombe ni adha kwa hapa Mombo kwa sababu kwanza jua kiangazi kilipita kwa muda mrefu. Kwa hiyo majani ya ng'ombe yakawa kidogo ni shida. Ila nimefika kwa huyu bwana mkulima mwenzetu, kwa ujumla amejitahidi. Kapanda majani, yamestawi vizuri. Huu ni mfano. Kwa hiyo mimi kama kijana nimejifunza na hii ni elimu nimechukua, na pia naambia vijana wenzangu kama wana uwezo wafike hapa mahali waone pana mandhari nzuri, pana majani yamestawi vizuri. Kwa ujumla ni mafunzo na ni elimu pia. Mimi cha kuwashauri, ningeomba kama watakuja watatuona kwenye mitandao yoyote, wafike hapa shambani waone huyu bwana alichokifanya. Kwa ujumla ni kitu ni kizuri, kwa sababu hata ukiangalia mwenyewe mandhari inavutia.
Majina yako tena?
Jina langu naitwa Ismail Mohamed Msumari, mkazi wa Mombo Fune.
Mkazi wa wapi?
Kuhusu ni chakula ambacho cha mifugo. Hapa napo pia nimepanda mpunga ambao nina kama heka 5 hivi na robo, ambazo nazo pia ni chakula na halafu na masuala ya biashara kidogo. Maana unajua tena huwezi ukajikita tu kwenye swala la chakula cha mifugo na huku nako tena unahitaji chakula. Sasa ndio maana hapa napo hapa nimepatenga kwa sababu hiyo ambayo ni chakula cha hapa Mombo. Tunashukuru sana na kuletewa ghala na serikali, kwa sababu ukipeleka pale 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 na kwenye ghala imeshakuwa imepandisha na thamani ya mpunga, tofauti na zamani kwamba mpaka mnunuzi aje hivi hivi. Sasa unapeleka tu pale, unaweza ukahifadhi ukiwa unasubiri siku ya kukobosha, halafu tena ukisha ukoboa basi na wanunuzi wanakuwepo kutoka sehemu mbalimbali.
Hebu tuambie kama mkulima labda mna ushirikiano gani na maafisa ugani?
Maafisa ugani ukiwataka shamba na wanakuja, hawana nani sana na sisi, isipokuwa kikubwa zaidi ni sisi wakulima na hatujui kwamba afisa ugani ana thamani gani kwako na ana umuhimu gani kwa mkulima. Kama nani mkulima angelikuwa anafahamu kuhusu nani hii ile ambayo thamani ya afisa ugani ameletwa kwa sababu gani, yeye asingekuwa anaweka tu ni mbolea nyingi mpaka mwisho wa siku anaharibu mazao yake.
Okay.
Kungekuwa na uwezekano wa kumsapoti, lakini kwa sasa hivi uwezekano wa kumsapoti hakuna, kwa sababu zao lililoelemea sana kwenye eneo letu ni zao la mpunga. Kwa hiyo sasa zao la majani ya ng'ombe bado hatujajua maslahi yake, ndio maana unaona wengi hawajamsapoti. Na kitu kinachoelekea sasa hivi kila mtu anaangalia kufanya jambo kwa maslahi. Sasa jambo kama hajajua maslahi yake, kwa hiyo kulifanya vigumu sana.
Okay, tunajua kwamba kuna wakati wa kiangazi kulikuwa kuna shida vya vyakula vya mifugo na yeye kaamua kulima mifugo nani zao hilo la vyakula vya mifugo.
Sawa. Ya vyakula vya sawa, zao hilo la mifugo sawa.
Sasa labda ni kipi una wapa ushauri wa fugaji na wakulima pia?
Mimi nikiwa kama mmoja wapo wa mfugaji, ninachofanya ina maana kitu ambacho kinatatiza sasa hivi kuto kumpa sapoti ndugu yetu ni kutokana na kwamba maeneo ya kutengenezea hilo zao hamna. Maeneo yaliyopo sasa hivi ni madogo kwa ajili ya majani ya nani ya mpunga tu.
Aha. Sasa labda ni nini wito wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Wito wangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, ina maana wangetafuta maeneo wakahamasisha wakulima kama hivi alivyohamasika mwenzetu mwenyewe peke yake, basi wahamasishwe kwa ajili ya kupanda mazao ya mifugo, kwa sababu ya maeneo pia wafugaji ni wengi, na mimi nikiwa mmoja wapo.
Okay, majina yako tena?
Rashidi Musa Juma Mbogatano.
Naitwa Haiba Saidi Makuani, ni afisa kilimo kata ya Mombo.
Kwa huyu mkulima ambaye amejikita kwenye kilimo cha chakula cha mifugo, kwa wataalamu tunaita pastures, ni mkulima ambaye ni mbunifu kwa sababu itawasaidia wafugaji kufuga mifugo kwa uhakika, pia itawashawishi na wao kutengeneza hiki kilimo kwa ajili ya mifugo yao. Tutampa ushirikiano wote kwa sababu pia itapunguza migogoro ya wakulima na wafugaji. Tunawashauri kwanza waanzishe hichi kilimo ambacho ameanzisha huyu ndugu yetu, kwa sababu akianzisha hicho kilimo cha pastures ataweza kuwadhibiti mifugo yake kutembea holela na kupunguza hiyo migogoro ambayo iko inaendelea sasa hivi.
Au wakulima.
Wito wangu kwa wakulima wote, tumpe ushirikiano ndugu yetu ambaye ameanzisha hichi kilimo, na sisi tujikite kwenye hicho kilimo kwa manufaa ya mifugo na kilimo kwa ujumla.